Huku shule zikitarajiwa kuanza kufunguliwa hapo kesho, kuna wasiwasi kwamba huenda shule 150 zikakosa kufunguliwa kwa muhula wa pili wa masomo.
Naam, katika baadhi ya maeneo shule pia zimeendelea kutumika kama hifadhi ya waathiriwa mafuriko nchini.
Na kama Gatete Njoroge anavyotuarifu ni kwamba viongozi wa makanisa na hata baadhi ya wanasiasa sasa wanataka serikali kuahirisha ufunguzi wa shule kwa usalama wa wanafunzi.
Huku ikisalia saa chache kabla ya shule kufunguliwa rasmi kwa muhula wa pili, wanafunzi katika shule 150 kote nchini huenda wasirejee shuleni kutokana na uharibifu uliosababishwa na mafuriko. Katika shule ya msingi ya Sikinga hali ni kama hii, mvua kubwa inayoonyesha na mawimbi yaking'oa mabati ya madarasa 10.
Tunaomba usaidizi kwa wale wote ambao wanaweza kutusaidia ili tuweze kusimamisha madarasa haya, watoto waendelee na masomo.
Hasara ni kubwa kwa sababu kando na madarasa kuna madawati, kuna viti, kuna stakabadhi ambapo kuna vitu vingine haviwezi rekebika. Kwa hivyo tukikadiria hasara inaweza kuwa zaidi ya milioni.
Masaibu ni sawia katika eneo bunge la Budalangi, shule za msingi za Madua, Runyu, Bulwani, Budala na Musi ACK na shule ya upili ya Musoma. Wahanga wa mafuriko waliojistiri shuleni pia wakijipata njia panda baada ya kuagizwa kuhama kuwaruhusu wanafunzi kurejelea masomo, hali ambayo imewalazimu baadhi yao kuishi kando kando ya barabara wakisubiri mvua kupungua.
Tunaomba tu lakini wasiingie kwa mashule, wakae kando, kama zile shule zinaweza kuwa access watoto waendelee na masomo. Kwa hivyo iko shida kubwa mbele yetu ambayo tunataka serikali ishughulikie vile inashughulikia wale wako Nairobi.
Baadhi ya viongozi wa kanisa sasa wakiomba serikali kufikiria zaidi usalama wa wanafunzi.
Shule zinafunguliwa kesho, lakini tungesihi kama kuna mahali tunaona watoto wanaweza kuwa kwa hatari, shule hizo zisifunguliwe, sababu hatutaki kupoteza maisha ya watoto wetu.
Ingekuwa vyema kwa hali hii kama serikali could have considered postponing the opening of schools, sababu hali iko mbaya sana.
Lazima tuseme poleni sana kwa mafuriko haya, waathirika wote. Mungu ajalie na sisi kama wananchi tushikamane.
Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.